Na mtazamaji, katika video hii nitaweza kufanya recap ya tukio nzima ambalo limeweza kuwa ni gumzo katika taifa hili la Kenya kuhusiana na makubaliano yaliyoko kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wengine wakuu wa serikali Kenya Kwanza pamoja na kundi la Adani ambalo liliweza kudaiwa kuwa wamiliki wapya wa uwanja wa ndege wa JKIA. Mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukufahamisha matukio yaliyotokea hapo mbeleni, kipindi ambapo uwanja wa ndege wa JKIA uliweza kuwa katika hali tatanishi na hali duni, kipindi ambapo mvua kubwa iliyokabili uwanja wa ndege na picha kusambazwa pamoja na video zikionyesha baadhi ya maeneo katika uwanja huo wa ndege zikiwa zinavuja, jambo ambalo liliweza kubainika kwamba uongozi kwa wakati huo ulikuwa umeweza kujitenga. Baadhi ya wale ambao wanazidi kuunga mkono uwanja wa ndege huo kuwa kwa umiliki mpya wa Adani na baadhi kupinga umiliki huo kuchukua usukani katika uendeshaji kwa uwanja huo wa ndege. Na pia kwa wakati huo ndio wakati ambapo Mheshimiwa Kipchumba Murkomen aliweza kuweka hadharani ya kwamba vitu vya thamani anavyozidi kuvimiliki, jambo ambalo liliweza kuibua maswali: je, fedha hizo nyingi ameweza kuzitoa wapi? Kwani mshahara anaozidi kulipwa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza itakuwa vigumu kwa yeye kutimiza mahitaji hayo, hasa baada ya kuhudumu tu kwa kipindi kifupi katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kwa wakati huo wote ndio wakati ambapo siri za chini zinazidi kuendelea kati ya viongozi wa juu wa serikali Kenya Kwanza pamoja na kundi hilo la Adani. Na mtazamaji, kwa uchunguzi wa hapa na pale, ni kweli huenda ikawa uwanja huu wa ndege uliweza kukabidhiwa Adani, ila ni njia gani ambayo hivi sasa uongozi wa serikali Kenya Kwanza itaweza kutumia kwa ajili ya kuzuia kundi hili la Adani kuuteka uwanja wa ndege? Sote tunafahamu kwamba wapo na nafasi hiyo kutokana na kiasi kikubwa cha fedha ambazo waliweza kuahidiwa, endapo wataweza kuzitoa wataweza kuwa wamiliki wapya kwa uwanja huu wa ndege. Na mtazamaji, amini usiamini, Wakenya hawapo tayari kwa uwanja wa ndege wa JKIA, hasa ni uwanja wa ndege wa kihistoria katika taifa hili la Kenya uweze kubadilishwa jina ama hata umiliki. Sote tunafahamu kwamba katika taifa hili la Kenya ndiyo taifa ambalo Afrika inazidi kulitizamia hasa katika maendeleo, ila katika hatua hii ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kufahamisha Wakenya ya kwamba uwanja wa ndege haujaweza kuuzwa, bali kuna makubaliano yaliyoko kati ya Adani pamoja na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kurekebisha uwanja huo wa ndege. Ila Wakenya hawakuweza kukawia na kuuliza kwamba kwa kiasi hicho kikubwa cha pesa itakuwa vema endapo mngeweza kujenga uwanja mpya wa ndege na pia kuendelea kuimarisha taifa hili la Kenya, hasa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kujenga ajira kwa wananchi wa Kenya kama alivyoweza kuahidi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Na mtazamaji, hivi sasa amini usiamini, uongozi wa serikali Kenya Kwanza utaweza kujitahidi kwa njia yoyote ile ili Wakenya waweze kuamini uwanja wa ndege wa JKIA hakuna umiliki wote ule wa Adani kama ilivyoweza kutangazwa. Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuwa mstari wa mbele kwa kutokeza hadharani na kutangaza hili. Ila mtazamaji, kumbuke kwamba hivi sasa Seneta Onyonka yupo mbioni kwa ajili ya kufichua stakabadhi ambazo ziliweza kufikia makubaliano kwa uwanja wa ndege uweze kuuzwa, na endapo hilo litaweza kutokea, basi amini usiamini, itakuwa ni mwisho mbaya kwa viongozi walioweza kuhusika katika sakata hilo la uuzaji wa uwanja huu wa ndege wa JKIA. Pia ifahamike kwamba siku ya jana CS Mbadi aliweza kuwa mstari wa mbele kutetea uuzaji wa uwanja huu wa ndege na kudai kwamba taarifa hiyo iliweza kunukuliwa vibaya, bali kuna makubaliano kwa uwanja wa ndege uweze kurekebishwa. Je, Mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa sakata nzima ambalo linazidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya kuhusiana na uwanja wa ndege wa JKIA kuwa chini ya umiliki mpya wa Adani? Kundi la Adani litaweza kukubali kujiondoa katika sekta ama kujiondoa katika makubaliano haya yaliyokuwa kati yao pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.